Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Mamlaka ya biashara ndogo ndogo nchini imetoa mafunzo kwa wakulima wadogo wa mifugo katika kaunti ya Kiambu ili kuwawezesha kuongeza uzalishaji pamoja na kuongeza ubora wa maziwa na kuzidisha kipato chao. Mafunzo hayo yanayotolewa na serikali ya kitaifa chini ya mpango wa mabadiliko ya kazi na uchumi wa Kenya KJET umefadhiliwa na Benki ya Dunia na ambapo unatarajiwa kufanyika katika maeneobunge 90 kote nchini. Mwenyekiti wa kikundi cha kijamii cha uuzaji maziwa eneo la Ndumberi, Njuguna Chege, alisema kuwa mpango huo utawezesha kununua mitambo yatakayoboresha uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya soko.
Kwa majina mimi naitwa Maina Kamau. Mimi ndimi chairman wa Ndumberi Dairy. For the program, saa hiyo ndio watakuja watupatie pesa ya kununua mitambo to enhance our production capacity, and ile ita eventually create more opportunities for employment, na ile itaweka our cooperative to be more efficient in operations.
Looking at the regulatory and policy frameworks, how do we make it better for them to exist and thrive well? And then we have this one of business support and co-investment, which we are implementing directly. The one for business climate or business environment is being implemented under the State Department of Investment Promotion, because we want to see how do we promote even local investments.
Currently, we are only packaging milk that has a shelf life of 60 days. But we have information that with a tetraphenol machine, we will be able to get packaged milk that is able to last even for 6 months.
Na tukitoka maeneo